Gospel Tracks ya Clouds FM, DJ Sam akimaliza playlist yake ya kwanza akitusogeza kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha Gospel Tracks asubuhi ya leo, ambapo tuko hapa, tumeanza vizuri, ugeni wetu umefika, tuko vizuri sana. Lakini kama hujajua, tuko live Clouds Media, tuko live YouTube Clouds Media na tunaendelea vizuri. Gospel Tracks. Haris.
Yes.
Aha. DJ Sam umemsikia umwe?
DJ Sam nimemsikia ametisha sana. Ni uzuri ni kwamba ameanza kutembea mle mle. Sio za vijana sana, za unajua kuna za vijana, kuna watu wa kati, alafu kuna sisi wale wa old schools.
Yes.
Kwa tukipitishwa pale tunasikia kila kitu kimekuwa vizuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Inapendeza sana.
Inapendeza kabisa. Nafurahi.
Mwaka 2004. Miaka mingapi imepita sasa?
Almost 18.
Miaka 18 karibu.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza niliweza Na 4.
No. 2000? Ah, yeah, sure. Sure. 19.
19 hivi.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza nilifanya mahojiano na kikundi cha kusifu na kuabudu kutoka Living Waters.
Naam.
Kawe.
Naam.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Umepozi hapo?
Kabisa.
Mwaka 2005 nikapewa kufanya MC Living Waters.
Ndio.
Wakati rais wa awamu ya 4 alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa ni mgeni rasmi kwenye kuzindua.
Okay.
Sio kama unanifuatilia vizuri.
Yeah, nakupata.
Umeelewa? Living Waters hiyo ilikuwa ni Wapo Radio 04.
Yes.
Alafu 05 nikafanya MC Living Waters.
Ndio.
Ambapo rais wa awamu ya 4 alikuwa ni waziri wa mambo ya nje those days.
Ndio.
Alafu baada ya pale tukaenda Mwanza. Mwanza tukafungua tawi jingine. Wakati tunaadhimisha mwaka mmoja nilipiwa tiketi ya ndege, alafu nilala 5 star hotel.
Yes.
Mwanza.
Okay.
Nikafanya MC na picha za ukweli.
Ndio.
Guess what? Huyu mtumishi wa Mungu, founder.
Ndio.
Bishop, Apostle. Wanakosea sana kumuita jina Kiswahili.
Yeah.
Unaweza kusema Onesmo. Mimi naona kama ina swag. Onesmus.
Hivi ndivyo ilivyo. Ndio Onesmo kwa Kiingereza?
Ni Onesmus.
Onesmus.
Okay. Sijui kujua.
Kwa hiyo ukisema Onesmus inaleta swag fulani hivyo. Kwa hiyo jamani, leo tuna founder au mwanzilishi wa huduma ya Living Waters Tanzania. Sio Tanzania na ulimwengu kote.
Ndio.
Anaitwa Apostle Onesmus Ndegi. Mume wa mke mmoja machachari sana.
Ndio kabisa.
Anaitwa naye ni Apostle Lilian Ndegi.
Yes.
Kwa hiyo katika makanisa ambayo amekuwa anafundisha neno la Mungu yamenyosha hivi ni Living Water.
Ndio.
Kwa hiyo leo tunayo furaha zaidi kuwa na mwanzilishi, founder. Unajua ukikaa na founder bwana, founder na vitu vingi. Struggles, Hustle, alianzaje, akapitaje, akavukaje, ukawe na kanisa kawe.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nimehamia Bagamoyo.
Mimi ni kahistoria yangu kadogo.
Sawa.
Miaka hiyo uliyoitaja nilikuwa kwenye level ya family level, nilikuwa sekondari. Na nakumbuka nilikuwa namwangalia mtumishi wa Mungu kwenye kipindi cha television.
Okay.
Unajua mimi nimeanza kukupenda TV toka kitambo.
Okay.
Na hata nyumbani kwetu ilionekana. Na nikaanza kumuona. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimeona ni consistency na production nzuri za vipindi vya TV.
Na alafu alikuwa kati hicho tu, fresh content, lakini Kati ya watumishi wa Mungu wenye hela.
Fresh content yani fresh content.
I'm sorry to say that. Tumpe maua yake, bado yuko hapa hapa. Tu sio kwamba tutafanya uchawa, mwenye hela. Alafu hana kelele. Hivi unaona magari yalikuwa anasukuma. Anyways, tuachane na hilo, tuendelee na mambo mengine mazuri sana.
Hapo mnanichonganisha.
Tuchonganishe. Tunapita tu, hatujaruhusu ongea hapo. Sisi tulikuwa tunapiga stories zetu.
Tunakuchonganisha na nani? Maandiko yanasema tumiliki.
Imagine. Fedha na dhahabu ni nani? Na sisi tumempokea, tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuliishi neno.
Ndio.
Magari yanayopush.
Hata kwa matendo.
Asante.
Kabisa.
Tumekuja tena na Apostle ili tuweze kupiga story kutokana na mjadala ambao ulikuwa mlianzisha wiki iliyopita.
Yes.
Mlifanya vizuri sana.
Yes.
Alisema kwamba mwanaume ndio anayezaa.
Yes.
Yeye yani mwanaume ndio anayezaa. Na comment zilikuwa za ukweli.
Na sio mwanamke.
Na sio mwanamke.
Na sio mwanamke.
Ni mwanamume. Ni mwanaume ndio anayezaa. Mkuje, mkuje, mkuje. Amerudi kuja kusema sasa, mkuje tunaye hapa. Mwanaume ndio anayezaa, sio mwanamke. Sasa watu wakarifaa kwenye Biblia, anasema kwamba si kwa uchungu utazaa, lele. Sasa Apostle
Nimesomeshwa mpaka Mwanzo 3:16. Unajua nilikuwa Yohana 3:16 tumezoea. Mwanzo kuna nini?
3:16
Kabidi nirudi kwenda kusoma pale.
Unasemaje?
Nikaona ngoja nisome.
Nisome nisemaje?
Hii nilikamata nikaiweka hadi kwenye comment zangu.
Hii hapa naenda kusoma sasa hivi.
Mwanzo 3:16.
Yes, Mwanzo 3:16. Mjadala ulikuwa hivi, okay. Okay. Mwanzo 3:16 inasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kwa kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Sawa. Sawa.
Mwanzo 3:16, Swahili Union Version.
Na haikutoka tu from nowhere, kwa sababu tulikuwa tuna siku ya baba. Kwa hiyo ndio tukamwalika Apostle, akaja akasema, ndio akasema mwanaume anafanya nini?
Kabisa.
Anazaa na sio mwanamke.
Yeah.
Karibu baba.
Sasa kwanza mimi nashukuru sana, Mungu awabariki sana, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri.
Amen.
Na asante kunipa fursa hii tena.
Naam.
Unajua siku ile niliulizwa tu swali na mtangazaji aliyokuwepo Timothy.
Timothy. Yeah.
Lengo sikuwa nimekuja kwa hicho.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa na jambo jingine. Sasa akajikuta tu ameniuliza hiyo na mimi nikaieleza kirahisi tu.
Yeah.
Sikujua kama itakuwa na impact kiasi hicho.
Yeah.
Na kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao sana, mimi nikalichonganisha na watu wa mtandao. Sasa sio mbaya.
No, tulikutambulisha kwenye ulimwengu wa mtandao.
Anyway, hilo andiko ambalo umesoma Mwanzo 3:16 utalisomea tena baadaye nitakapofika hapo.
Tulikupeleka. Yeah. Sawa, sawa.
Actually narudia kusema anayezaa ni mwanamume, sio mwanamke.
Ndio. Ndio.
Tupige break kidogo hapo.
Yeah.
Narudia kusema tena, nasisitiza.
Anayezaa
Unasisitiza.
Anayezaa ni mwanamume.
mwanaume.
Mwanamke hazai. Mwanamke anajifungua.
Okay.
Kuzaa ambako watu wengi wanakujua inategemea ufahamu na uelewa wako ndani ya maandiko.
Mm. Mm.
Unaelewa nini maandiko yanavyozungumza habari ya kuzaa.
Yeah.
Sasa mtu mwingine unaweza kukurupuka kukosoa, lakini hujaenda deep kama mwenzako alivyosema, aliyesema alivyokwenda.
Mm. Naam.
Yeah.
Naam, naam.
Sasa mimi sikusema tu, sikukurupuka, sikuropoka.
Okay.
Tena mimi nakumbuka last Sunday nilimwambia kulingana na Biblia.
Yeah.
Sikusema kwamba nimesema tu kidaktari, Biblia.
Yes.
Na nitarudi kwenye Biblia hiyo hapo.
Hapo hiyo. Sawa. Na watu wanataka kusikia hapo hapo.
Sasa maandiko nimeona mimi sio mtu wa mtandao, lakini watu wamenitumia tumia baadhi ya watu ambao wame challenge hiyo statement yangu.
Yeah. Yes. Yes.
Na mimi kwanza nimefurahi kwamba imeenda.
Mm.
Nimefurahi kwamba imeenda na watu wameipokea, lakini narudia tena kusema kwamba anayezaa ni mwanamume na si mwanamke. Mwanamke hazai.
Sawa, sawa, hapo hapo hapo. Haya, 1 2 3 twende. 1 2 3. Anayezaa ni mwanaume sio mwanamke. 1 2 3 twende. Anayezaa ni mwanaume
Anayezaa ni mwanamume
Na
sio mwanamke.
sio mwanamke. Ila mwanamke anajifungua. Sasa kitendo kuzaa kuna kusemwa, labda nizungumzie kwanza kuna kusemwa sasa.
Mm. Okay, okay.
Kuzaa kuna kusemwa, kwa mfano umesoma hiyo Mwanzo ngapi? Mwanzo 3:16 isome tena.
3. Yes. Mwanzo 3:16 inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto.
Utazaa watoto basi, si ndio hapo?
Yes.
Sasa na mimi ni hiyo pia nimeiona, wamenitumia hiyo watu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa Mungu anapozungumzia kuzaa hapo, ametamka neno utungu.
Ndio.
Ni wakati gani wa utungu?
Hakujifungua.
Wakati wa kujifungua, wakati wa kudeliver. Sawa? Lakini kuzaa kunaanzia hapo. Kuzaa hakuanzia hapo.
Asante.
Hicho ni kitendo cha mwisho cha kukamilisha kuzaa. Hicho ni tukio la mwisho. Kitendo cha mwisho hapo ndio finali, yaani mtoto anatoka.
Kwa utungu.
Sasa lakini huyo mtoto ameanzia siku ya utungu. Aha.
Hapana.
Kwa hiyo hapo sio kuzaa sasa. Kuzaa kunaanzia kwenye mbegu.
Asante.
Nani mwenye mbegu?
Mwanaume.
Sasa Apostle, ikaweje mpaka Biblia ikasema kuwa kuzaa kwako?
Ni lugha, hizo lugha.
Mm.
Sasa ndio narudi kwenye lugha sasa.
Mm, mm, mm.
Hizo lugha hizo. Kwa mfano, nikupe mfano, fungua Marko 4 4:24, yani fungua Marko
Mm. Okay.
Leo
4:24.
Okay. Ngoja tufungue.
Kwa mfano mdogo tu uone lugha za Biblia.
Okay.
Ndio shida inapokuja hapa, lugha ni Kiswahili. Kiswahili hakina maneno mengi.
Marko 4?
24.
Okay. Marko, oh, but
Marko 4:24
4:24. Aliyepata anisomee hapo chap chap.
inasema hivi: akawaambia, angalieni msikialo.
Umesikia neno hilo? Angalieni msikialo. Alafu twende sasa.
Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa.
yeah.
Kipimo kile mpimacho ndicho, lakini alipoanza alisemaje?
Mtakachopimiwa.
Anga.
Angalieni msikialo.
Angalieni msikialo. Sasa maandiko mangapi Huruma umeyasoma yanasema vipimo? Huyu anasema mtendayo mtu ndio utatendewa.
Yeah.
Mm.
Ukisoma hiyo unaona ni kama yale.
Yeah.
Lakini hii ni tofauti.
Angalieni msikialo.
Angalieni.
Angalieni msikia, angalia lugha.
Eh.
Angalia lugha, angalieni msikialo.
Msikialo, alafu anasema kipimo hilo unalosikia hilo, hilo msikialo ndio sasa anakuja kulizungumzia kwenye kipimo.
Eh.
Kwa maana nyingine, uzito utakaolipa lile neno la Mungu analolisema litatoa matokeo yale yale sawa sawa na uzito uliolipa.
Ndio. Yes.
You see, that's the meaning.
Yes. Yes.
Kama kile kile ambacho
Sasa kwenye kuzaa the same. Swala sio swala ni lugha. Kwa mfano nikuulize kitu kimoja. Deliverance kwa Kiswahili unasemaje?
Kufikisha, kupeleka.
Deliverance.
Deliverance.
Si, ina maana kukomboa.
Kukomboa, si ndio?
Yes, yes, of course.
Okay, redemption.
Yeah.
Ukombozi.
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 Kwa hiyo Kiswahili kina uhaba wa maneno.
Yeah.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa kwa mimi ambaye ni kazi yangu mimi, lazima nifanye utafiti zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Kwamba unaposema kuzaa anamaanisha nini? Na twende hata kisayansi kawaida kidogo tu.
Okay.
Kidogo tu kwamba mbegu inatoka kwa mwanaume.
Mm.
Na kwa taarifa yako kuonyesha nani amezaa, ndio maana mtoto anaitwa baba, haitwi mama.
Vipi kwa yale makabila ambayo yanachukulia ile ni matrilineal na patrilineal?
Sasa yako mangapi?
Ambayo ama
Na kwa nini alifika hapo? Sijui ni kwa nini. Lakini tunarudi kwenye Biblia. Biblia ndio inatupa mwongozo. Ama makabila hayo, hizo ni mila potofu.
mm. Yeah.
Hizo ni mila potofu ambazo hizo. Sasa turudi tena kwenye Luka 1:13.
Mm.
Luka 1:13 inasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yohana. Nani anazaliwa? Yaani huyu mwanamke anafanya kazi ya kumzalia huyu mtoto.
Mwanamume
Kwa hiyo mtoto ni wa nani?
wa mwanaume
Wa mwanaume. Ndio anapewa report.
Of course. Speaking of this, kwa lugha hizi, you are right.
Umenielewa?
Yeah.
Bado nakuja.
bado
Atakuzalia.
Bado nakuja.
atakuzalia.
Twende sasa Luka hiyo.
Atakuzalia.
Twende Luka hiyo hiyo.
Aliyezaliwa ni mwanamume.
Unaona mwalimu anamzalia mwanaume. Kwa hiyo anafanya kitendo cha kumtolea mtoto, lakini mtoto anawekwa mle na nani?
Asante.
Na baba.
Na mwanamume. Haya.
Okay. Okay.
Umenielewa?
Sure.
Twende mstari wa 20 na hapo hapo Luka sura ya kwanza. Twende tuanzie mstari wa 28, 29.
Mstari 29.
Tuanzie mstari wa 26.
Hiyo ni nini?
Luka 1.
Luka 1 hiyo, mstari wa 26.
Okay.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti,
Sawa.
Mm?
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Sawa. Wambari. Umesikia neno wambari?
Mm.
Yaani wa ukoo.
Aha.
Mbari hiyo ni ukoo.
Ni ukoo. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Twende.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Sawa.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Sawa.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, naye jina lake utamwita Yesu.
Sawa. Sasa amemwambia utachukua mimba na utafanya nini?
Utazaa.
Utazaa.
Sasa Yesu akazaliwa na Mariamu, si ndio? Na kweli akapata mimba.
Yeah.
Mimba ilitoka wapi? Nani aliweka mimba?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu aliweka mtoto ndani ya tumbo la nani?
La Mariamu.
La Mariamu.
Yeah.
Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu, si ndio?
Yes.
Sasa kwa nini sio mtoto wa Mariamu kama yeye ndo amemzaa?
Ha?
Kama Mariamu ndo amemzaa.
Yeah.
Na ukiendelea kwenye maandiko utaona Yesu baada ya kukua akaji-identify kwamba ni mtoto wa Mungu na akawa identified hivyo.
Mm.
Hakuwa na time tena na hiyo familia.
Yes, kuna kitu nimekiona hapa of which naona kama kina make sense sana. Sasa malaika akamwambia usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa Mungu, exactly.
Yaani ni neema kwa Mungu.
Ni neema.
Yaani Mariam
Kwa sababu mabikira walikuwa wengi, yeye ndo akapata hiyo neema. Alafu alikuwa bikira.
Utachukua mimba.
salamu uliyepewa neema. Yaani ile kupitisha ule mtoto ni neema ya Mungu umepewa.
Neema Mungu.
Umeona?
Kwa hiyo sio kwamba alistahili, ilikuwa ni neema.
Weka Mathayo.
Lakini sasa apostle ameuliza kitu ambacho mimi kimenitafakarisha, tusikimbie sana. Anasema kwamba akapata mimba.
Sura ya kwanza.
Aliyeweka ile mimba alikuwa ni nani?
Mm.
Mungu. Mungu aliweka
Yeah.
Kwa hiyo aliyezaa ni nani?
without any contact, si ndio?
Yes, of course.
Ya physical.
Of course. It was spirit.
Spiritual ilikuwa.
Kwa hiyo basi kumbe apostle amesema uhaba wa maneno tuliokuwa nayo, tukisema kuzaa hatumaanishi hapa ilikuwa inaonyesha kujifungua,
Sasa watu wanaenda kwenye tafasiri moja tu. Kujifungua.
Mm.
Kuna ziko humu sasa za mwanamume anapozaa sasa.
ambayo ni sehemu ya mwisho.
Twende sasa.
Okay.
Haya, twende.
Twende kwenye Mathayo sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza.
Ngoja. Mathayo
Sura ya kwanza.
Tunaanzia mstari wa kwanza pale. Uone mwanamume anapozaa sasa.
Mathayo sura ya kwanza.
Ambayo imetaja wazi kabisa.
Mstari wa ngapi?
Wa kwanza, mstari wa kwanza tunaendelea hapo.
Okay.
Vita yako iko mingi. Sasa sikiliza, nitakuonyesha vitu fulani hapa.
Oh.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka.
No.
Mwanamke ametajwa hapo? Sasa huko ndio kuzaa original kunakotajwa sasa. Biblia inasema sasa.
Jamani, mkuje, mkuje, mkuje.
Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
No.
Sasa sikiza mstari wa tatu ulivyo wa ajabu. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Mwanamke anatajwa pale, yani huyu Yuda amemzaa kupitia Tamari.
Tamari.
You see? Kwa hiyo nani amezaa pale? Yuda.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari.
Kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom. Na hizi zimo humu, Aramu akamzaa, zipo wanawake wanatajwa kwa, ukiona mwanamke ametajwa hivi, there is a reason. Ukifuatilia kuna tukio baadaye na ambalo linaendana na huyu mtu mwanamke aliyetajwa hapo. Tamari unajua mbele kilichotokea.
Na Ruthi
unajua kilichotokea. Unaona wanatajwa hapo. Kwa anasema akamzalia, ili andiko moja linaweza kusaidia. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram. Lakini unaona alimzaa kwa Tamari. You can see now.
Yeah.
Kwa hiyo nani amezaa hapo?
Yes, akamzaa mfalme Daudi.
Ni Yuda mwanaume.
Yeah.
So, sasa uzao, kuzaa kunaanzia kwenye planting.
Yes.
Kwenye kupanda.
Yes.
Sawa, kwenye kupanda, kwenye kupanda mbegu, unapoplant ile mbegu. Ndio uzao unaanzia hapo, kuzaa kunaanzia hapo.
Yes, kitu kubwa ambacho mimi nimekiona, Biblia inapozungumza vitu haizungumzi kwa lugha moja tu.
Exactly.
Yes.
Hapa tunaijua sisi sasa.
Tena ya Kiswahili, yani tunawazawaza Yeah, inakuwa finyu.
Ya Kiswahili inakuwa finyu zaidi. Ukienda kwenye vitabu vingine ukitafuta hiyo unapata tofauti. Kwa hiyo uzao unatoka kwa mwanaume.
Yes.
Ndio maana mwanaume anakuwa mmiliki wa mtoto. Sasa twende hata wana science.
Kabla hujaendelea kwa Apostle, tusimenti hapa.
Yeah.
Suleiman akamzaa Rehoboam. Suleiman mwanaume mwanamke?
Mstari wa ngapi? Wa saba.
Saba.
Suleiman akamzaa Rehoboam, Rehoboam akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa.
Yes. Yes.
Asa akamzaa Yehoshafat. Hivyo hivyo inaendelea.
Kabisa.
Inaendelea.
Hao wote ni wanaume.
Wanaume. Hakuna mwanamke akitajwa anasema akamzaa kwa.
Sawa. Sasa Apostle, saa 1 kamili imefika.
Sawa.
Tunaomba dakika 5 tu tusikilize habari, alafu tukirudi cement na
tumalizie Kwa hiyo anayezaa ni mwanamume.
Pazito. Komenti zenu tunazihitaji. Tunazihitaji tusikie yaliyomo vipi?
Bado tunaendelea.
Watajiuliza unawezaje? Hakika wewe ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Aye, oh. Utapitia magumu na usikate tamaa, nafsi na matumaini, akili ina ndoto, tunakuaminia unaweza kwenda mbali sana. Unaweza.
Clouds 2023 Sababisha.
Mvua kubwa iliyoambatana na upepo imenyesha na kusababisha mafuriko katika mtaa wa Mkigusha uliopo kata ya Bilele, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Na shirika la kimataifa la kupambana na uhalifu wa kuwekeza fedha haramu FATF limeziweka Cameroon, Croatia na Vietnam kwenye orodha yake ya kuzifuatilia kwa karibu nchi hizo. Kina cha hayo na mengine mengi lukuki ni kunako News Team asubuhi ya leo. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unisikiapo kuna jambo. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali imenyesha na kusababisha mafuriko katika mtaa wa Mkigusha uliopo kata ya Bilele, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kupelekea watu watatu kulazwa katika hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi mkoani humo na wengine kuokolewa. Kwa undani zaidi, huyu hapa Zena Shaban anatueleza.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, Zabuloni Muhuma, akiongea katika tukio hilo ameeleza kuwa jeshi la zimamoto limefika mapema na kutoa maokozi na kusema kuwa mpaka sasa hakuna kifo kilichotokea, na amewashauri wananchi waliojenga kando kando ya mito hasa mto Kanoni uliopo maeneo hayo wahame ili kuepukana na madhara hayo.
Tumefanikiwa kuokoa baadhi ya watu ambao walikuwa wamezingirwa na maji ambao wote tumeokoa kwa salama, lakini kuna baadhi ya watu watatu ambao tumewapeleka hospitali ya government kwa ajili ya matibabu zaidi, ambao mmoja wapo alikuwa na mtoto wa umri wa mwezi mmoja, lakini wote tumewaokoa wakiwa salama. Walikuwa ndani ya nyumba, maji yalikuwa yamewazingira, nyumba imejaa, na kuna wengine walikuwa juu walikuwa kwenye dari, wote tumewaokoa kwa salama. Lakini hadi kufikia sasa hivi hakuna madhara yote ya kifo wala madhara mengine makubwa.
Diwani wa kata hiyo Taufiki Sharifu ametoa pole kwa wananchi waliofikwa na mafuriko na ameiomba serikali kuharakisha mchakato wa ujenzi wa kingo za mto Kanoni kama walivyoahidiwa.
Tulishaahidiwa kwamba tutajengewa kingo za mto huu, mto Kanoni, ambao umekuwa unaleta maafa mara kwa mara katika kata hii ya Bilele na kata ya Bakoba. Kwa kuwa tumeshaahidiwa na serikali kuu kwamba tutaletewa fedha milioni 500 kwa ajili ya kujenga kingo za mto huu, tunaomba sasa zoezi hili basi liweze kuibua serikali, watufanyie hima na kutufanyia haraka kuweza kutuletea fedha hizo ili wananchi wa kata hizi mbili waweze kuishi kwa amani na salama.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imewasilisha mapendekezo ya kubadilisha viwango vya tozo mbalimbali za bandari zote za bahari nchini, huku bandari za Mtwara na Tanga viwango vya tozo vikipendekezwa kushushwa ili kuvutia wateja zaidi. Juma Mohamed kutoka Mtwara anakuja na ufafanuzi wa kina.
Ni kikao cha wadau wa bandari ya Mtwara kilichoandaliwa na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC maalum kwa ajili ya mawasilisho ya mapendekezo ya mabadiliko ya tozo mbalimbali za bandari nchini. Robert Soko ni ofisa kurugenzi ya masoko kutoka mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA, amewasilisha mapendekezo hayo na kueleza namna yalivyozibeba bandari za Mtwara na Tanga.
Kwa hiyo utaona tozo kadhaa za zinazohusu bandari za Mtwara ambazo zinaendana na za Tanga, hasa kwa maana ya mzigo wa transshipment, zimependekezwa kushushwa au kupunguzwa ili kuvutia biashara ya transshipment na kuziwezesha bandari hizi kuweza kupata biashara.
Mapendekezo ya tozo yaliyoletwa yamelenga kuchochea matumizi ya huduma ya namna hii. Utaona kumekuwa na punguzo kubwa kwenye maeneo ya namna hii.
Baadhi ya wadau wa bandari ambao ni wasafirishaji wa bidhaa akiwemo Abdul Swamad Suleiman na Suleiman Kikwete wakaeleza maoni yao juu ya mpango huo wa TPA.
Mapunguzo haya yalianza muda mrefu, sio ya leo, na nadhani serikali kwa makusudi tu imeweka punguzo hili ili kujaribu kuondosha msongamano wa meli na upakiaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kuelekeza Tanga na Mtwara.
Kwa ni wazo zuri na lina faida, maana kwamba wengi watakimbilia huko kwa sababu ya unafuu wa bei ili kuzitumia na itaongeza kipato kupitia bandari hizo.
Jumla ya vipengele 9 vya mapendekezo ya tozo vimewasilishwa na TPA kwa TASAC ili wadau waweze kutoa maoni yao kabla ya kufanyia maamuzi. Ni ripoti ya Clouds kutokea Mtwara, naitwa Juma Mohamed.
Na hivi sasa tuelekee nje ya mipaka ya Tanzania ambapo shirika la kimataifa la kupambana na uhalifu wa kuwekeza fedha haramu FATF limeziweka Cameroon, Croatia na Vietnam kwenye orodha yake ya kuzifuatilia kwa karibu nchi hizo. Tamko hilo limetolewa siku ya mwisho ya mkutano wa wanachama 39 wa FATF uliofanyika mjini Paris, Ufaransa. Nchi hizo tatu zinaungana na nyingine 23 katika juhudi za kuyashughulikia mapungufu ya serikali zao katika mikakati ya kukabiliana na utakatishaji fedha. Nchi hizo zinashirikiana kikamilifu na shirika la FATF linalopambana na uhalifu wa kutakatisha fedha, ufadhili wa ugaidi na kuongezeka kwa ufadhili haramu wa fedha. Baraza hilo limezigawa nchi kwenye orodha mbili ya kijivu ambazo nchi hizo husika hufuatiliwa kwa karibu na nyeusi ambayo huhusishwa mataifa yaliyo kwenye hatari kubwa zaidi. Iran, Myanmar na Korea Kaskazini ni nchi zilizo pia kwenye orodha hiyo ambazo zinachunguzwa. Kufika hapo ni tamati ya habari kutoka Clouds FM. Nikusihi uendelee kusalia nasi. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Ulisikiapo kuna jambo, nikutakie Jumapili iliyo njema.
This is Ya Clouds FM.
Itakuwaje? Sijui nitalamba toyo au boda au milioni kadhaa au
NMB hatupo oh. Bonge la mpango moto ule ule, NMB hatupoi. Bonge la mpango moto ule ule, NMB hatupoi. Hili bonge la mpango season 3 hatupoi, za madafu euro pound USD oi oi, kila siku kila wiki kila mwezi weweka tu mazawadi na mikwanja zinatoka. Tumerudi tena kama kawa kwenye fasi ya ndwasi, weka mkwanja alafu upate nafasi kushinda mkwanja na zitakubamba. NMB tunakupa zawadi za kijanja. Famasiala nini?
Weka fedha kuanzia shilingi 100,000 ya Kitanzania au weka na kubadili fedha za kigeni katika akaunti yako ya NMB. Ufurahie viwango shindani na nafasi ya kujishindia bonge la mpango huu wa fedha na zawadi zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 200 kila wiki na mwezi hadi kufikia grand finale. Nilijua tu mwaka huu pia ni kutoboa tena na bonge la mpango.
Bonge la mpango moto ule ule, NMB hatupoi.
NMB Bank, karibu yako.
Mkuu wa chuo cha Sir Edward College of Health and Allied Sciences chenye usajili kamili wa NACTVET kwa namba REG mkwaju HAS mkwaju 254 anawatangazia wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 4 na kutokidhi vigezo vya kujiunga na kidato cha 5 kwenda kujiunga na kozi za afya zitakazowawezesha kutimiza ndoto zao. Chuo kinatoa kozi zifuatazo kwa ngazi ya cheti na diploma: clinical medicine, pharmacy na social work. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 4. Huduma ya hostel ni bure. Pia wanatoa kozi fupi za kompyuta kwa wale wanaohitaji. Wahi mapema kufanya usajili ili upate nafasi yako mapema. Chuo kinapokea pia wanafunzi wanaohitaji kuhamia kwa kozi za clinical medicine na pharmacy. Chuo kinapatikana Mbweni, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0653 128 266 au 0766 181 118 na 0744 96 96 15 au tembelea tovuti yao ya www.sekohas.ac.tz au barua pepe info@sekohas.ac.tz.
Hehe, Kiru
Moshi 88.7 Yewo Clouds 2023 sababisha.
Gospel Tracks ya Clouds FM, ibada ya kwanza ya kitaifa, ambapo asubuhi asubuhi tumeanza na Apostle Ndegi na ule usemi alikuwa amesema kwamba mwanamke hazai, anayezaa ni mwanamume, na alikuwa na clarify Na vifungu tumeonyeshwa, kifungu ambacho cha take away uondoke nacho nyumbani.
na vifungu tumeonyeshwa.
Mathayo sura ya kwanza ndio utajua nani anazaa nani hazai. Kama utaweza kujua itakuwa vizuri sana. Favi tayari umekuja. Mathayo sura ya kwanza, ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa. Sasa Ibrahimu mwanaume mwanamke? Isaka akamzaa, Isaka mwanaume mwanamke. Yakobo akamzaa, Yakobo mwanaume mwanamke.
Watetea dada wenzako.
Nimeanza kutetea nilivyoingia nikaona mnanivamia wote kwa pamoja, kwa hiyo basi.
Sio tu hivi, take away Mathayo 1. Mtu asome ajue nani akamzaa nani na aweze kujua. Kwa hiyo
Soma mstari wa 3 kwenye Mathayo 1.
Okay.
Soma Mathayo 1 mstari wa 3. Hiyo ndio take away nzuri itakusaidia. Neno unatafuna njiani.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Soma hii hapa.
Yuda.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom.
Isome taratibu, isome taratibu.
Sababu Yuda ni mwanaume. Tamari ni mwanamke.
Okay.
Hao waliozaliwa pia ni wanaume. Yes.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa
Tamari, kwa Tamari.
Tamari.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kinasemwa ni kwamba hili ambacho tulikuwa tumeichukua ile ya Mwanzo 3 ngapi ile?
Kwamba
3:16.
3:16 kwamba mwanamke atamzaa kwa uchungu. Ile kuzaa kwa uchungu Asante.
ni kitendo cha kudeliver. Kile kitendo ile anapo, kwa sababu kuzaa kuanzii kwenye utungu unaopata wakati wa kutaka kujifungua, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Ndio pale unaanzia pale. Sasa mimba mtoto hakuwepo.
Alikuwepo.
Alikuwa tayari mtoto ameshatengenezwa, si ndio?
Ndio.
Pale pa kuanzia mtoto ndio kwenye kuzaa.
Oh.
Sio kwenye kudeliver in the final stage ya kumalizia kazi ambayo imeshafanywa kubwa sana. Kwa kusema haya maneno sio kwamba tunawapuuza akina mama. Na ni kanuni, tunazungumzia kanuni ilivyo. Ndio maana hata kwenye sayansi ya kawaida ukienda kupima achana DNA, kuna ukiangalia genes zako, hata wewe mwenyewe mwanamke ni za baba.
Ni za baba, ni baba.
Na ndio maana binti akipata ujauzito agatunza ya nani?
Mimba ya nani?
Kwamba si ya kwake.
Yes.
Ina mwenyewe.
Ina mwenyewe exactly.
Ina mwenyewe. Kwa hiyo yeye anasaidia tu.
Huyo ndio mzazi sasa.
Jamani, basi tunakushukuru sana Apostle.
Asante sana, Mungu abariki.
Una ujumbe wote kwa vijana wa Tanzania hasa wanamtandao? Unaweza kuwa na neno kwa ajili.
No, nafikiri wawe watafiti wasome, wawe wanasoma vitu. Na kama unataka yani kabla hujafanya research yoyote, usicomment. Sababu unaweza kabla ya kuattack na kufanya comment yoyote, it's better ufanye research.
Kabla ya kuattack.
Na ujaribu kujua huyu anasema anamaanisha nini. Watu wenye akili ndio wanafanya hivyo.
Ndio.
Wenye akili ndio wanafanya namna hiyo. Lakini kinyume chake, ukiwa mjinga unakurupuka tu.
Kinyume chake
Ukiwa mjinga unakurupuka tu unajibu, na ndio kwenye mitandao unaona vitu vingi namna hiyo.
Yeah, sure.
Mimi sio mtu wa mitandao sana, lakini mara chache ninapokiingia labda jambo likitokea mtu anakurupuka.
Yeah.
Labda niseme kwa mfano, tena mfano si nitawaharibia sijui.
Ndio.
Tulikuwa na issue ya DP World.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Tunayo issue ya DP World.
Yeah.
Ya bandari, mkataba wa bandari.
Mimi nimeona hata ya bandari, nimeona hata bungeni wale wabunge ambao walikuwa wanasema hii ni kazi nzuri na nini na nini, it's okay. Mimi sina tatizo na uwekezaji na nini. Lakini vipengele vya mkataba vilivyokuja kusoma wale ambao hawawezi hata comment walikuwa wanapiga kelele. Kwa sababu hawana uwezo wa kuchanganua vile vipengele. Sawa sawa. Wenye uwezo sasa wanaibuka baadaye. Wenye akili walisoma wakatafakari and then they come out.
Yeah.
Sasa unakumbuka mtu anasema kule bwana nimeona tu mashine na nini. Swala sio mashine. Swala mkataba ukoje? That's the thing.
Yes.
Swala ni mkataba, swala sio nani anafanya kazi kule. Sio, umenielewa?
Yeah, sure.
Sasa ndio kama hivi unavyoviona vitu kwa mtu unasema kitu kidogo, tena unasema in a very
In a very
It's very soft way.
partial way na huko juu juu tu hapo shallow tu, in a very shallow way mtu anakurupuka hapo hapo juu. Ukienda deeper kidogo anapotea.
Amegaragazwa.
Knockout.
You see?
Basi Apostle, tunaomba maombi maalum kwa taifa letu kwa sababu hicho ndicho kizazi tutakuwa
Yes.
Ila leo tunamaliza kongamano
nacho. Okay.
Kabisa, lazima turudie huko.
pale Living Water Center Magoti Kawe.
Okay.
Naam.
Penuel hii hapa tunamaliza leo.
Ndio.
Wahubiri wetu tumekuwa na muda mzuri sana na waimbaji tunao wazuri sana.
Ah. Sawa.
Lakini nashangaa Haris hujafika, wale Huruma anajua from day one nimekuja nimemwalika hapa.
Imagine. Imagine.
He never showed up.
Shame on me.
Sijui kwa nini Huruma siku hizi.
Huruma, Huruma.
Hii ni aina ya kurudi nyuma.
Tutakuja kulipa kila kitu.
Aina ya kurudi nyuma, huendi kwenye kongamano la mzee.
Tutakuja kutubu.
Kwa hiyo mje mtumalize, tunaanza asubuhi saa 3
Ndio.
Okay.
mpaka saa 1 jioni tutakuwa tunamaliza.
Amen.
Tuna finalize mambo yote tunaenda.
Ah.
Hata kwa hiyo karibuni sana.
Ndio.
Niwaambie tu vijana watafute ufahamu.
Ndio.
Maarifa very important. Maarifa ni very important. Hata kanisani tunapata shida kwa sababu watu wengi hawatafuti maarifa. Unajua ukifundisha kwa mfano unachunga kanisa, alafu watu wako ni wajinga. Aisee unapata shida sana. Unafundisha havieleweki. Unafundisha yani wao wana mapokeo yao.
Yeah.
Unaona ambao wanayo. Unajua mimi wakati naenda kufanya kuna kozi naenda kufanya kuhusu materials management.
Ndio.
Zamani sasa naenda kufanya zile kozi. Sasa huku tumetoka tumesikia mtaani kuna FIFO, kuna LIFO, kuna nini? FIFO and first in first out.
First in, yeah.
Sasa tumeenda darasani, mimi nasubiri first out, mwalimu aingie afundishe first out, first in first out. Si ndio? Au last in first in out, si ndio?
Yeah.
Nasubiri hakuna topic kumbe. Yaani siku moja katika mambo ya storage na nini, akapitia hivi. Ai, imeishia hapo. Sasa ndio hapo nilikuwa nimeenda na mtazamo wangu na emotions zangu na nini.
Yeah.
That's the problem many people have. Hiyo ndio tatizo ambalo watu wengi wanayo.
Misingi, yani kwenye misingi watu ndo tulipoumizwa.
No, hawatafuti kutoka kwenye hiyo misingi. Kwani wengine tumetokea wapi? Mimi ni bush boy. Mimi nimekuja kijijini, nimechunga ng'ombe na nini, nimetoka. Kwani nimekuja ku nourish na nini ufahamu wangu baadaye. I worked on it. Otherwise ningekuwa mkulima yule yule tu.
Alafu ukiangalia sio shida tu ya, yani shida ya Watanzania wengi. Yani hatujajifunzaga ile kwenda kudig deep na kuangalia.
Watu hawatafuti vitu, watu ni wavivu, watu ni
Yani
Ah,
wavivu.
hatusomi.
hiyo ndio msemo sawa.
Watu ni wavivu sana.
Watu
Hata kufikiri ni wavivu, kusoma ni wavivu, kufanya kazi ni wavivu, kuomba ni wavivu, kusoma neno ni wavivu, kuja kwenye kongamano ni wavivu.
Kila kitu ni wavivu, hata kufanya kazi ni wavivu. Everything. Mungu.
Jamani.
Apostle, asante sana.
Haya, tuombe. Tuombe.
Yes, tuombe.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na uaminifu wako.
Yes, Lord.
Asante kwa ajili ya Neema hiyo uliyotupa na fursa hii njema. Na kushukuru kwa ajili ya taifa letu. Asante kwa ajili ya rais wetu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge na watendaji wote wa serikali. Na kushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa. Na si hekima yako ndani ya viongozi kwa utukufu wako Mungu aliye hai. Na si neema yako hata kwa ajili ya vyombo vyote vya habari. Asante kwa ajili ya Clouds FM. Asante kwa ajili ya watendaji wako mahali hapa wanaofanya kazi pamoja na sisi kwa ajili ya kupeleka injili yako. Mfalme amani, natamka baraka na neema yao kwa ukuu na utukufu wako Yesu. Amen.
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 One thing, unajua nilikuwa ninamsikiza Myles Munroe.
Yes, Marehemu, yes.
Marehemu. Anasema don't believe that politicians are leaders. Don't believe that.
What should we believe?
We produce politicians. Most we produce politicians. And but we don't produce leaders. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza kuproduce leaders instead of politicians.
How do we produce leaders?
Hiyo sasa ni kitu Hii ni topic ndefu.
It's another topic. Basi una nafasi lini?
Lakini mimi naona kama kanisa linaweza kuproduce leaders.
That's the thing. That's the thing.
Yes.
That's the thing.
Kwa hiyo huo ni wito unaotoa kwa makanisa, kwa viongozi wa makanisa.
Tulianzaga kupita kwenye ma university na nini, tukaanza kushambulia, tunachukua washirika wa watu. Wewe unajua story. Nilipita karibia kila university nchi hii.
Okay.
Karibia kila university gani ambayo sijafika kwa mfano.
Yeah.
Na kufundisha vijana.
Yeah.
Na nilikuwa nafundisha mambo machache tu. La kwanza kumpenda Mungu, la pili kuipenda nchi yake, la tatu wakumbuke hawakuumbwa kupigiwa kura tu, bali na kupiga kura tu, bali na kupigiwa wao. Moja wapo huyo hapo.
Yeah. Sasa haya Apostle, kwa hiyo uliosema kwa sasa hivi, what if Jumapili ijayo pia ukatrend kwa kusema kwamba tukahisi kama umewapiga wanasiasa?
Tutawasiliana nione kama nitakuwa na nafasi. No, siwapigi. Mimi hata siogopi kusema ukweli. Siogopi kabisa kusema na mtu.
Hatutengenezi viongozi
Lakini nataka naweka elimu ambayo ni na cut cross, yani cap katikati ya mwenyewe. Sasa mtu akijiingiza, sasa akijiingiza mwenyewe. Kwa mimi nimetaja, nimesema ni fulani.
Hujasema.
Mtu akiingia na maana amejifitisha Amejifitisha.
mwenyewe.
Asante, asante sana
Thank you so much. Mungu abariki sana.
Mungu abariki sana. Huu ni mwaka wa maajabu Huruma.
Asante sana kukubali
Mungu abariki sana.
Huruma. Huu ni mwaka wa maajabu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Ayo, picha hatujapiga picha. Apostle usiondoke, hatujapiga picha. Naomba Apostle usiondoke, hatujapiga picha tafadhali.
Sawa sawa. Wakati tunapiga picha, Haris umetaka mwaka wa Wimbo ulioimbwa na
maajabu. Dar es Salaam Gospel Choir.
Dar es Salaam Gospel Choir. Haya, Mungu awabariki sana. Tuko hapa, tuko na Seed of Life wakishafika studio. To check YouTube, tunaonekana wote hapa na ndugu zetu Seed of Life. Endelea kusikiliza Gospel Tracks Clouds FM.
Huu ni mwaka huu ni mwaka sisi tunawasha moto moto kwenye biashara, washa moto. Kanisani washa moto.
Na dunia inavyoenenda, ubali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Usifuatishe namna dunia inavyoenenda, bali tugeuze kwa kufanywa upya nia zetu, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Hivyo wala hatutalalamika, mara Mungu tunayemwamini. Hivyo hatutalia, nasema hatutalia, wala hatutalalamika, japo dunia yalalamika, sisi hatutalia, hatutalia na hatutalalamika, hatutalalamika. Yeye ndiye mtenda maajabu.
Gospel Tracks tunajua midundo takatifu ya kukuweka kwenye mstari ulionyooka.
Yeye ndiye Jehova Shammah.
Hapa Clouds FM.
Alitikisa misingi ya gereza, milango ikafunguka, maajabu yake hayapimiki, yanashangaza. Alimwonyesha Farao uungu wake kwa mapito kuu, kwa mkono wake wa kuume ametenda wokovu.
Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na The Health Kidney Foundation wanakuletea Figo Marathon msimu wa pili. Lengo ni moja tu, kuwasaidia wagonjwa wa figo nchini. Mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 2023 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Tutakimbia kishujaa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Sasa basi, kwa shilingi 35,000 tu utapata t-shirt, medali pamoja na huduma za barabarani. Jisajili sasa kupitia control number 994501474711. Jina litakuja Muhimbili National Hospital, na kisha utatuma taarifa zako kwenye simu namba 0653594856. Mbio hizi zitaambatana na upimaji wa afya ya figo ikiwa ni bure kabisa. Wadhamini wote wanakaribishwa kulifanikisha hili. Afya ya figo kwa wote, figo yako afya yako.
Asanteni. Kwanza napenda kujishukuru mimi mwenyewe kwa kupambania malengo yangu tangu mwaka umeanza hadi hapa tulipo. Nimepambana, lakini sikukata tamaa. Pili, napenda kuushukuru mtandao wangu wa Tigo kwa kunipatia ninachokitaka pamoja na mizawadi kila kukicha. Yaani wamenipatia hao.
Tigo tunatambua na kuthamini hatua unazopiga kufikia malengo yako, na ndiyo maana tunakuzawadia cha wote. Kuwa mmoja wa washindi 320 wa hadi shilingi milioni 1 kila siku kwa kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa au kwa kulipa kwa simu. Hatujamaliza, pia kuna bonus za papo hapo za dakika na SMS bure kila unaponunua vifurushi kwa Tigo Pesa. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua app ya Tigo Pesa ushinde. Huku Tigo hatuna cha huyu, cha yule au cha wale. Huku kwetu ni cha wote.
Chuo cha Afya Greenbelt kilichopo Mwanga, Kilimanjaro kinawatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma kwa kozi zifuatazo: Clinical Medicine ngazi ya cheti ni miaka 2 na diploma miaka 3. Kozi ya Pharmacy ngazi ya cheti miaka 2, diploma miaka 3. Uuguzi na ukunga ngazi ya cheti miaka 2, diploma miaka 3. Upgrading kwa wauguzi walioko kazini mwaka mmoja. Clinical Medicine ngazi ya cheti miaka 2 na diploma miaka 3. Ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Hosteli ni bure kabisa, chakula pia kipo. Karibu chuo cha afya cha Greenbelt Mwanga, Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi wapigie 0784 69 63 84 au 0763 05 59 60. Pia unaweza kuapply online kupitia www.greenbedinstitution.ac.tz. Greenbed College, kwa elimu bora.
Saa moja na Huruma.
Huruma. Kwani vipi huruma? Tuache tu, tuache hizo ziwe zote ziwe iwe na wewe ya kwako iwe. Vipi babu? Kwani maombi ya jana yalikuwaje?
Kumbuka nimempa mic yangu.
Ndio, maombi ya jana yalikuwaje?
Mazuri, safi. Good.
Umekuja na upako.
Ah, hallelujah. We produce leaders and not politicians.
Na uone. Inabidi tumtafute apostle tuongee naye. How do we produce leaders instead of produce politicians? And how do we produce politicians?
Hii inatakiwa kuanzia wapi? Sio nyumbani?
Ndio, amesema kanisani, nyumbani. Sisi nitamkabisha terminal huyu.
Kila role.
Kila role lazima mtengeneze viongozi.
Familia ipo, familia ipo, kanisa lipo, kila mahali.
Mtengeneze wanasiasa.
Kila mahali you should have that. Yaani kila mtu ni kiongozi. Ndio maana ukikaa mimi nikaa na mtu ambaye sio kiongozi unapata na shida.
But how do we produce leaders kama everyone is a leader? Kama kila mtu ni kiongozi, tunaweza tukatengeneza kiongozi.
Mindset. Unajua ushikana na watu wanalalamika lalamika tu. Wanalalamika lalamika, unalalamika nini?
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kiongozi na mwanasiasa.
Yes.
Tutamuuliza Ndegi.
Tumeambiwa.
Tutamuuliza Ndegi, Apostle. Atatuambia hiyo sio sisi, sio wazungumzaji.
Tumwachie mambo hayo.
Tumwachie yeye. Tunakusubiri Apostle Onesmus Ndegi, utakuja kutueleza tunawezaje tukatengeneza viongozi sio wanasiasa. Tuendelee.
Yes. Tupo na Seed of Life all the way kutoka Mwanza na wako hapa ndani kwa ajili ya kuibariki studio ya Clouds FM asubuhi ya leo. Tutaimba, tutacheza, lakini pia tutafurahi pamoja na baba. Unawafahamu hawa?
Kabla hawa wimbo tuliocheza, niliona kuwa anacheza na anapiga magoti hivi. Hapa nimeona kuna mmoja alikuwa anacheza afu kama anafanya hivi heshima. Wale kwa Dar es Salaam Gospel Choir. Ule wimbo wa maajabu. Hawa mimi namfahamu dogo. Nilimuona Mwanza nilipokwenda kwenye uzinduzi wa huduma ya Apostle. Apostle alinipia tiketi ya ndege na nilala 5 star hotel. Na nilikuwa MC.
Anaitwa Good Luck Mumburi.
Anaitwa Good Luck. Good Luck Mumburi.
Mumburi. Yes.
Mimi kwa mjua tu Good Luck. Sasa kama kijana yuko Mwanza, akasema yeye anamtumikia Mungu, kwa hiyo mambo yamekuwa vizuri zaidi. At least huyu namfahamu. Wengine nitaendelea kuwafahamu.
Mimi nawafahamu wengi tu.
Seed of Life. Maana yake mbegu ya
Mbegu ya uhai. Mbegu yenye uhai eti.
Au mbegu ya uzima.
Au watutuambie wenyewe, sio hapo hapo.
Eti, Good Luck. Seed of Life. What does that mean?
Mbegu ya uzima.
Ni mbegu ya uzima.
Okay.
Okay.
Sawa sawa. I think you can there's a lot of mics. You can use that.
Karibuni, karibuni. Habari za Mwanza? Kwa nini tumekuja Dar es Salaam leo? Good luck.
Karibuni, karibuni, simameni huku jamani. Karibuni sana.
Good luck. Kwa nini tuko Dar?
Actually kilichotuleta Dar es Salaam
Tumie.
Yeah.
ni kilichotuleta Dar es Salaam ni kongamano la Penuel. That's why tuko hapa.
Kongamano la Penuel ni nini?
Penuel ni uso kwa uso na Bwana, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na Bwana pia.
Limekuwa kwa muda gani?
Limekuwa kwa siku 3 na leo ndo siku ya 4 tunahitimisha.
Kwa nini nyinyi mlitoka Mwanza? Ina maana kwa mna waimbaji wengine wote hapa mpaka mkatoka Mwanza mkaja Dar?
Watoto wa baba, hatuwezi kumwacha baba, ni lazima tuwepo hapa na baba.
Mmekuja wangapi?
Tuko almost 25.
Wow.
Yeah.
Tayari mna matoleo ambayo yako kwenye mitandao ya kijamii, right? YouTube.
Yeah, kila mahali.
Wow.
Kila mahali.
The best song mimi naomba kwa sababu leo ndio nimepitia huku. Naomba wao waimbe the best song ambayo nafikiri mimi naweza nikacheza.
Aha.
Good luck, good luck knows me. Kwa hiyo anajua akigusa hapo naweza nikaruka nikacheza. Au unasemaje?
Sawa. Lakini pia kuna mwingine tutacheza pia.
Sawa.
Sawa sawa.
As long as it's the best song, I got no problem with that.
Sawa. Natamani kutambua hapa viongozi katika hili kundi. Unajua ukifika mahali kundi kutambua viongozi pia ni muhimu.
Yeah.
Viongozi wenu ni nani? Au Good Luck ndio kiongozi pia?
Hapana, niko na viongozi wengine pia tumeamua.
Wasogea.
Natamani tuweze kutambulishana.
Tuko live kwenye YouTube, lakini tuko live pia.
Tuko live Viongozi mbona wamekaa nyuma. Wako wapi? Hallelujah, hallelujah. Wow, tunaongozwa na dada pia.
Unasema jina lako na unasema position yako.
Mbona kama wote wa dada? Unakuja wadada tu.
Sawa.
Karibu.
Kama kaka mnazingua.
Yes.
Karibu useme jina lako.
Naitwa Lydia, ni mwalimu.
Lee.
Ah, mwalimu.
Ah, mwalimu. Okay.
Oh, Lydia nani?
Lydia Nsolo.
Okay.
Okay.
Karibu mwingine.
Tumia mic, yes, you can just speak.
Naitwa Joanita Jonathan, mimi ni katibu.
Okay.
Ah, wewe ni katibu.
Yeah.
Nice.
Mwenyekiti yuko wapi? Ah, good luck ndio chairman. Alafu mwalimu ni Lydia. Alafu katibu ni Joanita.
Joanita Jonathan.
Alafu wewe ni mtunza fedha. Umeona eh? Yaani watu watunza fedha wanaonekana tu. Sogea hapo, sema jina lako. Huyu ndio anashika mfuko.
Naitwa Catherine Sebastian, ni mtunza fedha na kiongozi wa mavazi kwa upande wa wanawake.
Oh. Kumbe wana viongozi wa mavazi.
Hivi kuna kiongozi wa mavazi kwa upande wa wanaume?
Yes.
Ah, okay.
Kwa wanaume nani?
Umenibamba.
Ah.
Kwa nini walikuchagua kama kiongozi wa mavazi kwa wanaume?
Kwa sababu mimi ni mwanaume.
Sasa unasiona kama kuna restrictions nyingi sana katika mavazi ya wanaume.
Yeah.
Ah, lakini mpaka amechagua kiongozi labda kuna kitu alikiona. Labda anapiga pamba sana au anajua ku hivyo.
Mzee wa kuswitch au
Mzee wa kuswitch.
Hapana, lakini ni kwa sababu ya naweza kukaa hapo.
Ah, basi.
Okay.
Hii ndio tujibu.
Anaitwa Baraka John.
Oh.
Yeah.
Karibu sana Baraka John.
Asante.
Baraka John au New Nation eti. Niuliza kwa nini ulibadilisha jina? Kwa nini New Nation uliitoa?
Tutazungumza.
Tutazungumza. Sawa. Haya.
Alafu anaonekana wa maombi huyu.
Unaona sauti kidogo.
Yeah.
Huyu wa maombi.
Usidanganywe na sauti wewe.
Ah, sio sauti, niko rohoni babu.
Uko sawa.
Sasa je?
Sawa.
Na mimi simfahamu, amezungumza tu sentensi mbili.
Yeah.
Na huyu anasema kweli.
Haya sasa. Ndio utashindana na roho, ndio utakapojua umebaki mwilini.
Huyu mzee nyewe mnamfanya ajione nani sana mjue nyewe.
Sio nijione na nini, niko rohoni. Nilivyomuona tu moyo, roho yangu ikaongea kwamba huyu lazima ni wa maombi.
Asante mtumishi wa Mungu. Nakubali. Na huyu katika watu ambao hawakoseagi wakiongea ni huyu.
Hallelujah, hallelujah.
Yeah.
Hata akiongea kawaida kawaida tu. Is always right.
Yuko sawa.
Yeah.
For the glory of God.
Basi Mungu akubariki, uendelee na hiyo kitu.
Amen.
Amen.
Unasikia? Ile bala maombi hili.
Ah, wewe.
Amen. Jamani, hii ni ibada ya kwanza ya kitaifa kupitia Gospel Tracks ya Clouds FM. Leo ni Jumapili nzuri ya tarehe 25 mwezi wa 6 2023.
Yeah.
Tuna Favi, tuna Huruma, tuna Harris, lakini DJ Sam pia. Lakini asante sana kwa Dola kutoka Arusha, kwa sababu Dola ana jambo lake leo. Na jambo lililopo leo kwa Dola ni kwamba kuna maombi yanaitwa ibada ya neno la Mungu pamoja na maombi kule Arusha.
Yes.
Inaitwa Elevate Breakthrough. Kwa maana hiyo jamani, ibada inapatikana pale kanisa la TAG Patandi, nyuma ya chuo cha ualimu Patandi, na kuanzia saa 9 za mchana kutakuwa kuna ibada pale. Lakini kuna mawasiliano hapa, kama unataka, kama uko Arusha na unatamani ndio kwa mtumishi wa Mungu Arusha, inakuwa ni vizuri. 061491 4849. Watu wote tutakwenda kwa Dola. Dola alitrend sana. Pastor Dola Douglas Kiungai alitrend sana last week baada ya kusema kwamba kuna maneno elfu ngapi anasema fedha kwenye Biblia.
Yeah.
Na leo amesema, je, kama Yesu alibadilisha maji yakawa mvinyo, sisi wale wapiga si tuko sawa? Basi tutaendelea kumsikiza baadaye kwenye Chords za Gospel kutoka Arusha. Mimi ni Haris Kapiga.
Sawa sawa, tuko vizuri na tuko na ndugu zetu hapa kutoka Mwanza Seed of Life. Natamani kama alivyosema Harris, unataka waimbe kidogo sio?
I want them to sing.
Sawa.
Mwalimu Lydia yuko mbele kabisa. Good luck.
Wapi?
Twenzetu. Mimi naachia microphone tusikie.
Kabisa.
Five yupo. Huruma niwape na headphones.
Hapana, hapana, hapana. Hii wanapiga vocal tu, afu baadaye tunaachia dude. Wana dude hapa ambalo mimi mwenyewe shabiki.
La ukweli limeenda shule, limeimbwa kibisho.
Kabisa kabisa, la kibisho sana. Yaani hata editor, natamani kufahamu ile editor ile edit ile video. Nataka nimfahamu.
Kama baba yao mwenyewe bisho unategemea.
Baba bisho lakini amenyoka.
Ah, ndege bisho afu kanyoka.
Naona mmekuja lakini kuna sura sizioni hapa.
Bishop hana kitambi.
Kina Milton Mugisha sijamuona. Yupo? Hajaja.
Tumemwacha, ametengwa na majukumu ya kazi.
Ah, okay. Sawa sawa. Sawa, karibuni.
Sawa.
We want to hear a certain chorus from you guys and then tuunganishe kwenye Umenibamba.
1 2 3 twende.
1 2 3. Nimemwona, nimemwona, naimba nimemuona, nimedhihirika, nina uhakika mimi ninafanana naye, ninapojiona nimemuona.
Nimemwona, nimemwona,
nimemwona, nimemwona, naimba nimemuona, nimedhihirika, nina uhakika mimi ninafanana naye, ninapojiona nimemuona.
naimba Nimemwona, nimemwona,
nimemwona, nimemwona, naimba nimemuona, imedhihirika, nina uhakika mimi ninafanana naye,
ninapojiona ninamwona. Amenipa chapa, come on, say.
Amenipa chapa, simtumwamini mwana, kwa roho amenijaza nguvu zake. Hukumu na kiama si vyangu najigamba, ni huru na nina uzima wake.
Amenipa chapa,
amenipa chapa, simtumwamini mwana, kwa roho amenijaza nguvu zake. Hukumu na kiama si vyangu najigamba, ni huru na nina uzima wake.
Naruka kwa mabawa. Juu juu yangu ni ya juu, naruka kwa mabawa kama tai.
Nawaza juu juu sana.
Naruka kwa mabawa. Juu juu yangu ni ya juu, naruka kwa mabawa kama tai.
Nawaza juu juu sana.
Naruka kwa mabawa. Juu juu yangu ni ya juu, naruka kwa mabawa kama tai.
Nawaza juu juu sana.
Naruka kwa mabawa. Juu juu yangu ni ya juu, naruka kwa mabawa.
Nawaza juu juu sana. Nimemwona, nimemwona, naimba nimemuona, imedhihirika, nina uhakika mimi ninafanana naye,
ninapojiona ninamuona.
Wo, wo, wo. Hey. Hey, hey.
Nimemwona, nimemwona.
Eh, Bwana Haris, nyimbo kali.
Nimemuona.
Nyimbo kali unazijua tu.
Nina uhakika mimi ninafanana naye,
Hey.
ninapojiona ninamuona.
Yeah, unasikia uandishi huo?
Sio kali tu, yani Kwanza mashairi Imagine.
Unasikia uandishi? Ninapojiona nimemuona.
Sasa kama huwezi kutafsiri hiyo, unaweza kaa kama ile kwenye Biblia unasema anayezaa ni nani?
Mambo ni mengi sana. Natamani waimbe na huu wimbo Umenibamba.
Okay.
One of the songs ambao walikuja wakaperform hapa nika.
Lakini kabla ya hapo, Huruma, do me a favor.
Yeah. Yes.
Nani ameandika mashairi? Kuna Alimu Lydia na kuna mwenyekiti Good Luck. Nimependa hiyo swaga, ukiniona nimemuona, ukimuona umeniona. Ila maana mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ila kuna lugha fulani tu ambayo imetumika.
Alafu sasa wewe cheza na mimi, unacheza na Mungu chali. Acha mambo.
Kwa hiyo ndio unaniambia mimi.
I'm just saying.
Mimi sichezi na wewe.
Ah, no, nimesema tu.
Ah, sawa.
Nitakuhitaji chali mzee baba.
Nikajua labda tena si unajua. Nani ameandika mashairi ya wimbo huu?
Good luck.
Good luck.
Wow.
Ulikuwa unawaza nini? Kwa nini hujasema kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu? Ukasema kwamba ukiniona umemuona.
Biblia iko wazi kabisa kwamba sisi tumeibeba asili ya uungu ndani yetu. Na kama tuna divinity nature ndani yetu, ina maana kwamba alivyo Mungu ndivyo tulivyo sisi. Na tumezaliwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana unaponiona mimi umemwona Baba.
Okay.
Yeah.
Swali la kizushi. Apostle Ndege anakulipa hela sana. Nimesema la kizushi. Nimesema la kizushi, kwa la kizushi kweli kweli, kwa sababu mimi nilikwenda Mwanza mwaka gani ulikuwa? Ni kama miaka mitatu mimi niliyopita. Sasa mpaka leo, yani nimeuliza hivyo nikimaanisha kwamba kama mpaka leo uko pale unamtumikia Mungu, na nafahamu mimi waimbaji tulivyo, kama sehemu hivyo tuna hivyo tuna hivyo tuna vile, ndio maana nikauliza you must be paid a lot of money that why you here.
Not sure.
Basi tuendelee.
Sawa sawa. So natamani
Huo wimbo ulisema waliimba wakati walikuja hapa. Ulikuwa unaitwaje?
Sure. Umenibamba, ambao ndio tutaweza kusikiliza.
Basi twende zetu.
Sawa. Natamani waimbe kidogo.
Waimbe kabla ya tujasikia dude. Na alivyokuwa sema umenibamba wewe, na maana alikuwa na mambo yake kichwani.
Na nani alitunga wimbo?
Nani alitunga wimbo na hajaoa?
Good luck. Good luck.
Na aliyetunga kwa hajaoa, aliyetunga. Hajaoa. Mimi nasema na alitunga wimbo hajaoa.
Sijapenda.
Good luck. Uliwaza nini?
Na hajaoa.
Hayo tutayazungumza.
Ah, basi.
Kila mtu hayo tutayazungumza. Sawa. Wache mic hapo waimbe kidogo afu tuende kwenye dude lenyewe.
Umenibamba.
Umenibamba eh.
Umenibamba Jehova.
Kwenye penzi lako
mimi nimezama.
Umenibamba eh.
Umenibamba Jehova.
Unana kwenye penzi lako
mimi nimezama.
Umenibamba we.
Umenibamba Jehova.
Unana kwenye penzi lako Mimi kwako sichomoki,
mimi nimezama. mimi kwako sitoki. Umenibamba Yesu,
hujawahi kunipungukia, hujawahi kuniacha pia. Mimi
kwako sitoki. Umenibamba Yesu,
umenikamata wewe, umenikamata wewe. Mimi kwako sichomoki,
kwako sitoki.
Umenibamba, Oh na na na, oh na na na.
Umenibamba Yesu.
Everybody say umenibamba yeah.
Umenibamba umenibamba Yesu.
Oh na na, We Bwana,
umenibamba umenibamba Yesu.
we Bwana, Unanijali sana, unanitunza sana, Umenitunza sana, unanijali sana, Umenivisha vazi lako, mimi ni mwanao, Tunafanana,
umenibamba umenibamba Yesu. umenibamba umenibamba Yesu. umenibamba umenibamba Yesu. umenibamba umenibamba Yesu.
Alafu tunasema hivi, you the feel the vibe,
I the feel the vibe.
Basi asante. Asante, mambo yasiwe mengi.
Hey, everybody, sure, sure. Kidogo dogo, kidogo dogo, hapo. Hey. Thank you, God. Yeah, say, pekee Mungu wangu, say.
Mungu wangu, unasimama upande wangu.
Sina Mungu mwingine.
Mungu mwingine, pekee Mungu wangu.
Wewe ni baba yangu, unasimama upande wangu, Sina baba mwingine.
Baba yangu, upande wangu. Baba mwingine.
Umenivisha vazi lako Bwana, pekee Mungu wangu, unasimama upande wangu, sina Mungu mwingine. Yeah. Pekee baba yangu, always uko upande wangu, sina baba mwingine. Tell your neighbor participate. Say, pekee Mungu wangu, unasimama upande wangu, sina Mungu mwingine. Yeah. Pekee baba yangu, wewe uko upande wangu, sina baba mwingine. So, lakini umenibamba baba, umenibamba sana Bwana, umenibamba sana, umenibamba sana kwa neno lako maishani mwangu, nanipa nuru, nanipa mwanga kwa neno lako maishani mwangu, nanipa kushinda, nanipa kuweza. Bwana umenibamba. Oh, na, na, na. Oh, na, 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 na. Umenibamba wewe, ninakupenda Bwana, unanipenda sana, unanijali sana, unanitunza sana, umenivika vazi lako, tunafanana, mimi ni mwanao Bwana, umenitangaza,
Wewe umenikamata wewe, mimi kwako sichomoki. Umenibamba, umenikamata kamata wewe, umenikamata kamata, mimi kwako sichomoki. Umenibamba, umenishika shika, hey, umenikamata kamata, mimi kwako sichomoki. Umenibamba, oh na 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 na, oh na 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 na, umenibamba yeah. Oh, wewe Bwana, ninakupenda, sikuachi, maana nimekujua wewe ni mwema sana, wewe ni mzuri sana, wewe wa pekee sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mwema Bwana. Twende hapo sasa.
Gospel Tracks tunagonga midundo takatifu ya kukuweka kwenye mstari ulionyooka.
Talk to your neighbor. Tell your neighbor participate.
Continue to be blessed as you listen to Gospel Tracks.
Twende, twende, twende. Are you ready, Fred? So, two fingers in the sky. Tunacheza twajidai. Tunamsifu huyu Bwana kweli ametubamba. Two fingers in the sky. Tunacheza twajidai. Tunamsifu huyu Bwana kweli ametubamba. Hey. Everybody, two fingers in the sky. Tunacheza twajidai. Tunamsifu huyu Bwana kweli ametubamba. Tena, two fingers in the sky. Tunacheza twajidai. Tunamsifu huyu Bwana kweli ametubamba sana. Hey. One more time. Two fingers in the sky. Tunacheza twajidai. Tunamsifu huyu Bwana kweli ametubamba. Yeah.
Gospel Tracks.
Are you ready,
Clouds FM.
Are you ready? Talk to your neighbor. Say, hey, you the feel the vibe. Yeah. You the feel the vibe. Energy. I wanna see somebody. You the feel the vibe. Energy, energy. You the feel the vibe. I wanna see you people. You the feel the vibe. I wanna see your vibe. You the feel the vibe. So, wewe, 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 na wewe, chia chia, wewe, usijibane, wewe, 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 na wewe, na wewe, chia chia, wewe, usijibane, wewe. You the feel the vibe. Ay, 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 ay. You the feel the vibe. You the feel the vibe. I wanna see you. You the feel the vibe. So, wewe, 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 na wewe, jiachie, wewe, usijibane, wewe, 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 na wewe, jiachie, wewe, usijibane, wewe. One more time, Freddy. You the feel the vibe. Participate. You the feel the vibe. I wanna see your Bible. You the feel the vibe. Energy, energy. You the feel the vibe. Wewe, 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 usijibane. Wewe, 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 na wewe, jiachie, wewe, usijibane, wewe.
Eh bwana, kinachoendelea studio huku ni hatari. Ni balaa. Ni hatari. Yay! Yay!
What participate?
Jamaa wanatukosti sana.
Wanatukosti sana.
Wanafanya ngoma kali alafu wanaifanya ndefu. Sasa kila ukitaka kuikata Haikatiki.
haikatiki. Ukitaka kuikata haikatiki.
Aisee, hongereni sana. Moja kati ya ngoma ambayo inatupa vibe hatari hatari. Usinikute huruma sasa niko kwenye gari yangu. Napandisha vioo vyote.
Alafu unaweka sauti kubwa.
Hatari.
Naiomba basi na mimi nipasie ile nisikize wakati.
Hatari.
Sasa Huruma
Nimeshakupa bang, eh?
No, umeshanipa bang na nimeelewa sasa kwamba kumbe huyu aliandika hii mashairi. Of course anaweza kawa alikuwa anawaandikia Yesu, lakini wakati huo pia alikuwa na mambo yake. Mambo yake kwa maana kwamba nimeangalia mashairi. Unapobambwa jiachie na wewe usijibanie. Hivi unapata hizo picha umesikia hizo? Yaani kwa maana ukiwa huko kwenye love mtu amekuzimikia, amekupenda, na basi jiachie Sababu kama Yesu ndio amekupenda basi jiachie kwa Yesu.
kabisa. Uwe huru.
Amepita kwa Yesu mle, lakini sisi wazee tumemwelewa.
Watu wa mahusiano mnaelewa.
Tunaelewa hayo mambo, lakini at least imesema kwa ajili ya Yesu, it's okay. Hatuna shida katika hilo. Thank you so much guys. This is a wonderful job. Hii ni kazi kubwa na nzuri sana mmefanya na ina vibe ya ukweli. Mwenyewe hapa nimecheza nitamani koti ili tutupe koti, ningebaki na t-shirt ingekuwa vizuri zaidi. Hii ngoma tayari iko kwa YouTube, right?
Yeah, iko kila sehemu.
Mtu akitaka kuipata anaandika nini hapa?
Anaandika Seed of Life TZ.
Seed inaandikwaje?
Seed of Life.
S
S E E D O F L I F E.
Yes, life ya kawaida.
TZ, yeah, Life.
Seed, of life.
Seed Of Life.
Yes.
Seed yenyewe S E E D.
Seed of Life.
Seed Life.
Hapo tunajaribu kumsaidia Mtanzania.
Yeah, ili
anayejua Kiswahili pekee.
Wimbo ni mzuri zaidi. So ukiandika seed inaweza ikaleta shida zaidi.
Wimbo mzuri sana.
Anyway, nzuri, kazi nzuri sana. Tumekuelewa vizuri sana. Kuna mwingine wana title nyingine yote?
Hongereni sana team. So far, labda ni swali pia naweza kuuliza. Tumeona sasa hivi project mlioitoa katika live recording yenu mliofanya ni hii moja. What's the plan, au kama kuna plan nyingine ya kutoa ngoma zingine?
Ya, kazi zipo na tutaachia pia mwisho wa mwezi huu kazi nyingine, maana zipo kadhaa na tuna EP ambayo tumeamua kutest mitambo kwa hii Umenibamba.
Unaonaje mapokeo?
Mapokeo ni mazuri, tunamshukuru Mungu sana.
Yeah. Kwa hili vibe, wow.
Hivi iko YouTube umesema hiyo?
Na iko YouTube baba.
Viewers wangapi mmefika na ilikuwa lini mara ya kwanza?
Yani of course kushafika kama 10,000 15,000.
Almost 15 now.
Ina muda gani?
Kama wiki mbili, sio? Wiki mbili tatu fulani.
Tuna mwezi mmoja.
Mna mwezi mmoja. Sasa watu hawajawafahamu.
Jitahidi. Hawajafahamu. Kwa hiyo kwa Gospel Tracks hii lazima tumewatambulisha.
Sasa kwa jinsi tunaenda mjini sasa hivi. Guys, you are missing this yo.
Yeah.
Find a way ikae kwenye simu yako hapo. Unaipata kwenye wapi unapi? YouTube.
Unaipata YouTube, unaipata kwenye digital platform zote.
Boomplay tunaipata.
Boomplay ipo, Audiomack ipo.
Safi.
Everywhere.
Safi.
Okay.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu kujipakulia.
Basi ni sisi wenyewe kujipakulia minyama.
Yeah,
na kwa vizuri zaidi. Basi sawa, ibada ya kwanza ya kitaifa kupitia Gospel Tracks ya Clouds FM, Huruma, Favi pamoja na Haris, tunatamani tuabudu kwa pamoja, alafu mwisho useme hata sasa Bwana ametusaidia. Nikwambie mambo mawili matatu kabla tujafika pale, naona saa 2 imekaribia.
Na ningetamani tumalizane na watumishi wa Mungu. Najua wanawahi somewhere else.
Basi.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kama kuna kitu cha kusema as team kwa Watanzania wanaosikiliza ambao ni watu wenu.
Huyu jamaa pia kama namfahamu pia.
Yes.
Ndio wewe nakufahamu mimi?
Ndio mimi.
Basi sawa.
Okay, cha kwanza kwanza tunashukuru kwa kupata nafasi hii kuwepo mahali hapa.
Watu wamesweat ndani. Jamani, AC zote zimewashwa au? Zimewaka zote. Okay.
Shukrani.
Lakini watu bado wamesweat. Naam, karibu.
Shukrani sana kwenu, Haris Mroma na dada pale Favi.
Favi.
Yes, tunawashukuru sana. Nataka kutupata kama hivyo na kuna namba zetu unaweza kutucheki tu. Kama unahitaji huduma yetu, tuna brand pia ya t-shirt ambazo zimeandikwa Umenibamba. Kwa yeyote pia anahitaji anaweza katucheki tu kwa namba hizi 0714 64 64 61. 0714 64 64 61.
Kwa hiyo t-shirt zimeandikwa Umenibamba.
Yes, Umenibamba Yesu.
Tutazitumia. Umenibamba Yesu.
Yeah.
Nilikuwa nadhani tu Umenibamba.
No.
Nimeshajua nimnunulie mtu.
Na mimi nishajua tu wanaenda.
Kumbe imeandikwa Umenibamba
Bora mmemkomesha, mmeandika Yesu.
Yes, Umenibamba
Ingekuwa tu Umenibamba ingekuwa ni issue.
Tunakubali.
Sawa, tunashukuru. Asanteni sana wasikilizaji wetu. Tunaomba mtu follow katika peji zetu zote, mdownload nyimbo, inapatikana kwenye digital platform zote. Sisi ni Seed of Life kutoka Mwanza chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi. Asanteni sana.
Asante sana.
Basi Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Semeni amina. Muinuliwe zaidi, semeni amina. Mng'are kimataifa, semeni amina. Kibali cha Yesu kiwe juu yenu, semeni amina. Na pesa ziwafuate. Na umaarufu usiwazingue.
Tunajua watu hawa kuna waimbaji wengi sana humu ndani pia.
Yeah.
Project zenu binafsi binafsi tutakuja kuziangalia hapa pia.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Huruma utanuruhusu kabla hujaenda? Hatujaongea habari ya nchi hadi.
Hapana. Subiri turudi saa pili hapa. Dakika moja tu.
Saa pili.
Yes.
Haya.
Watajiuliza unawezaje, hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Utapitia magumu na usikate tamaa, nafsi na matumaini, akili ina ndoto, tunakuaminia unaweza kwenda mbali sana. Unaweza.
Clouds 2023 Sababisha.